Yes bwana, tupo na Kizinga. Kizinga vipi?
Poa, mambo vipi?
Kapteni kama kapteni.
Baba hatari.
Leo umewapa dozi watani bwana.
Leo nimewapa dozi. Hii dozi ilikuwa sio yao. Hii dozi ilikuwa sio yao. Hii dozi ukweli kwanza zilikuwa kama goli 3 hivi. Umeweza kuona yule mfungaji alikuwa anatakiwa afunge hat-trick. Bahati mbaya tu amekwenda ile goalkeeper ametokea, ameokoa. Umeelewa? Yaani nafasi nyingi za wazi amekosa peke yake. Yaani ile ni mali. Big up sana kwa viongozi wetu. Engineer Hersi, Arafati na wengine hawa ambao wamedhalilishwa. Hawa umeona lile vibe linalotokea? Lile pale tumeamua kulifanya kwa kuwasupport viongozi wetu. Kiukweli sisi ni mmoja kati ya mashabiki ambao tumeumia kuona viongozi wetu wanatukanwa. Dar es Salaam Young Africans katika hii ardhi, nikuulize wewe swali.
Nani katukanwa Kizinga?
Nisikilize nikwambie, katika hii ardhi ya Tanzania, katika ligi yetu kuna vilabu vingapi? Vingi sana. Wote wanataka ubingwa wa ligi kuu, si ndio? Yanga mara ngapi anachukua ubingwa mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi mfululizo.
Mara ya tatu ameuchukua ubingwa, si ndio? Mfululizo. Viongozi hawa hawa ndio wametufanya sisi tukawa na furaha. Wakina Engineer Hersi na wenzake ndio walioivunja Yanga mara ya kwanza, mara ya pili kututafutia sisi furaha. Leo hii unajitokeza unasema kwamba viongozi hao wakajiuzuru. Engineer Hersi ajiuzuru kwa mafanikio aliyotuletea sisi? Unatutaka radhi wewe? Tuheshimiane mzee.
Kapteni kama kapteni.
Nakwambia kabisa, hatutake radhi.
Si rahisi.
Huwezi kusema kwamba Engineer ajiuzuru, Arafati ajiuzuru. Watu ambao wameleta mafanikio katika ardhi ya Tanzania. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga hii unayoiona takriban miaka mingi ilikuwa haijaingia makundi ya klabu bingwa. Umenielewa? Ilikuwa haijaingia robo finali klabu bingwa. Lakini Engineer Hersi pamoja na wenzake ndio wamefanya Yanga hii ikaingia nini? Ikaingia miaka mingi, takriban miaka 25. Kuna vijana wengi hapa walikuwa hawajui. Mpaka wamezaliwa wamekuwa wanaiona, wanajua Yanga wanaipenda, lakini walikuwa hawajawahi kuona Yanga inaingia makundi ya klabu bingwa. Lakini viongozi wametupambania sisi. Wamepambana mpaka tumeingia makundi, tumeingia robo finali klabu bingwa. Leo hii unakuja kusema wakacheze sinema. Kweli? Yaani umwambie engineer aende kaungane na Masepetu?
Anaenda kuburudisha kichwa.
Kweli umefikia hatua kutukosea kiasi hicho? Tutake radhi brother. Hata aliyoko chini marehemu Nyerere atasikitika. Mwana Yanga namba 1 anasikitika kuona waja wake wanaumia huku vijana wake. Sio sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hii dozi ilikuwa ni dozi ya kaka zao. Ndio nakwambia hii ilikuwa ya kaka zao.
Hii ya leo. Kumbe waliona mbali.
Waliona mbali, mimi nakwambia. Waliona mbali wakaamua waje na mbuzi. Na mimi nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya sisi tufungiwe uwanja wa Taifa ni kwa sababu ya Simba.
Acha bwana.
Wamefanya uchunguzi ule uwanja kafu, wameona kuna mashimo mashimo ya miguu ya mbuzi na pita pita. Wanaenda kulisha majani mbuzi pale uwanja wa Taifa. Mnapeleka mbuzi uwanja wa Taifa wakale majani ya Taifa.
Ndio wana kafa maufungie uwanja.
Ndio maana wamefanya hivyo, kwa sababu wamekwenda wamekuta kuna madudedude ya yale mbuzi wamekanyaga, wameingia na mambuzi pale. Na mimi nikwambie, nataka niwaeleze kitu ambacho Watanzania wakijue. Wewe hapo ambaye ukimuuliza shabiki wa Simba yoyote swali kwamba nani aliwazuia Simba usiingie uwanjani, atakwambia mabouncer, si ndio? Ni uto kuelewa. Barua ya Simba inasema tumefika pale, mara ya kufika pale tukazuiliwa na meneja wa uwanja akidai kwamba hana taarifa ya sisi kuingia. Nani wa kwanza kumzuia? Meneja wa uwanja mwenye uwanja wake. Mabouncer walikuwa nje ya geti.
Sio wewe Kizinga.
Sio mimi.
Kipande cha mtu.
Bouncer yeye nani? Bouncer alikuwa na funguo.
Alikuwa
Uliona bouncer na funguo? Fungua nayo meneja. Bouncer alikuwa nje ya geti. Na kitu kingine, kuna utaratibu wa Simba na Yanga tumejiwekea. Watu wanajificha kwenye kichaka. Simba na Yanga tumekubaliana kwamba tutalinda uwanja wenyewe. Na sababu za kulinda uwanja mimi nataka nikwambie, wanashindwa kuweka hadharani.
nye.
Simba na Yanga walikubaliana kila mwenyeji aweke walinzi wake kuzuia ushirikina. Na kuibia siri hizo za ndani. Kwa hiyo wale walikuwa wanapeleka ushirikina wao wakakutana na makubaliano ya sisi wote. Simba akiwa mwenyeji huwa alindi uwanja.
Sijawahi kuona.
Analinda, sio hujawahi kuona. Wanakuwa mabouncer wake wanalinda pale.
Sijawahi kuingia.
Ndio nakwambia, ndio maana unaona mechi ile waliojifunga wao, Yanga kwa kuogopa dhahama hawakuweza kuingia pale. Hawakufanya mazoezi pale. Mtoto wa kiume unashindwa kufanya mazoezi, unashindwa kuleta timu. Leta timu watoto wa kiume wakushone pale. Tuleta timu watoto wa kiume tukushone. Benjamin Mkapa pale. Ule uwanja mimi nakwambia, GSM na engineer. Adhima yao ilikuwa ni kwamba Simba akiingiza timu, kila anapoingiza timu mamake GSM anazunguka kwa wachezaji wote pale Victory. Wewe tajiri yupo Victory anatembea na wachezaji muda wote yuko pale. Anakutana na Pacome, anaongea Kifaransa. Papa papa ndenge nini? Umeelewa? Anakutana na huku nani? Anakutana na Max. Zalina yo malamu ya Biso. Max anasema papa Zali. Umeelewa? Wewe huku tajiri wenu yuko wapi? Wachezaji kina Shabalala hawana tajiri, haendi kule. Anaenda msemaji tu. Muda wote anaenda msemaji, wewe mwanangu nipe tano, nipe tano.
Kiongozi. Kwa nini mfano wa Shabalala kwanza?
Nakwambiaje? Shabalala sio kapteni. Hamjawahi kumshuhudia tangu hii miaka miwili.
Hawajawahi kumshuhudia bosi anakwenda pale kuzungumza na wachezaji.
Ah bwana.
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Bosi wa akienda apigi picha.
Mimi nakwambiaje? Bosi anakwenda pale kwenda kuzungumza na wachezaji ni bosi mmoja tu, GSM.
Nani? JSM.
GSM ndo anaenda. Hey, GSM ndo anafanyaje?
Anaenda.
Kwa hiyo nikwambie tu ukweli, hichi kipigo mimi niliwaambia toka jana. Kamuulizeni Mandala, wakati sisi tunatoka Mbezi, watoto wa kike wa Simba Queens wameonekana kwa kuwa ni Musa. Mimi ndo nakwambia watoto wa Simba Queens wameonekana hapo kwa kuwa ni Musa.
Watoto? Walienda
Kwa baba mtumishi wameenda kuombewa kule.
si ndio ili mambo yaende sawa.
Yaani kwamba wao walitakiwa wa level scoreboard, kwamba wachukue ile nafasi ya kaka zao, kwa sababu Simba wametukimbia tarehe 8. Kwa hiyo kile kipigo cha mara ya 5 walichokikimbia walikuwa wanaona kwamba hapa sasa tukitumia nafasi hii ya watoto wetu wakishinda itatupa afadhali. Kwa hiyo wakaenda kwa kuhani Musa, baba mtumishi akaenda kuwaombea. Kiko wapi?
Chali.
Chali cha mende.
Mmepiga kimoko cha nguruwe.
Na ilikuwa inatakiwa vitatu. Vilikuwa vitakiwa vitatu. Yule mtu anatakiwa apige hat-trick.
Acha bwana.
Hebu angalia, kuna mwamba mmoja alikuwa nje, anakuwa anapiga bleach.
Acha.
Sio umeelewa? Anakuwa anapiga nini? Kuna striker mmoja alikuwa anapiga bleach yule. Tulikuwa tunamuita Pacome. Unamkumbuka? Sasa yule alikuwa benchi ya kucheza. Sasa angekuwepo yule afu ungekuwepo ule umbili pale au tatu uko pale. Oya.
Bwana Kizinga, Yanga Afrika bwana, nasikia mmetoa taarifa kwamba nyie mnaenda kasi sasa kwa ajili ya kudai alama zenu mara baada ya kusikia fununu hapa Tanzania bwana, kupata alama tatu itakuwa ni ngumu.
Naam.
Mnaenda kasi?
Mpango wa kwenda kasi na mimi nausikia. Na kama upo naungana na viongozi.
Kwa nini bwana?
Waende. Na sababu ya kwenda ni kitu kimoja. Sio kwamba sisi kurudia mchezo hatuwezi. Tunaweza. Ila tunachokitengeneza, tunatengeneza, unajua, ili mpate amani na mpate ukombozi, lazima mmoja ajilipue, si ndio? Kwa hiyo tunachokifanya Dar es Salaam Young Africans ni kwenda kujilipua kwa lengo la kuulinda mpira wetu na kuweka heshima ya mpira wetu. Hakuna mtu ambaye anatengeneza sheria alafu wale ambao wamewatengenezea sheria akaenda kuzikanyaga mwenyewe. Hivi unategemea unapotengeneza sheria alafu wale uliowawekea sheria ukazikanyaga wewe, unategemea kuna sheria hapo?
Kinaumana.
Na nataka niwakumbushe Simba Queens hawa tunatolea mfano hapa hapa. Simba Queens hawa madada wanatakiwa kwenda kucheza Mbweni. Mbweni wanaahirishiwa mechi, wanatakiwa waende Chamanzi wakacheza na JKT. JKT wanapewa taarifa saa 6 kwamba mnatakiwa muende Chamanzi. Kipande cha kutoka Mbweni mpaka kule pale, wanatoka kule mpaka kufika kule hata Chamanzi hawakufika, wako katikati tu pale saa 10:30. Refa anapuliza, watu wanaondoka. Pointi 3 walipewa watu gani? Huyu huyu anatumika kwenda kuzikanyaga sheria. Mara ya pili sasa Simba na Yanga tunakutana. Umeelewa? Wewe unatumika kuzikanyaga sheria. Simba na Yanga tunakutana, unatumika kuzikanyaga sheria. Umeelewa? Unatuambia sisi tuingize timu saa 1 na wakati utaratibu na sheria inasema kwamba mchezo utaahirishwa ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 uahirishe mchezo. Wewe unakwenda kutuahirishia mchezo ndani ya masaa 2. Nani amekanyaga sheria?
Wow. Kwa kasi mnaenda.
Tunaenda na nataka niwafikishie ujumbe watu wafuatao. Wallace Karia, rais wetu umesemwa sana. Na mimi niseme kitu kimoja. Moja kati ya watu ambao wametuletea mafanikio kwenye mpira wetu ni Wallace Karia, kwa sababu kwenye kipindi chake tumepata mafanikio timu yetu ya taifa, tumepata mafanikio sisi, tumekwenda mpaka robo finali. Umenielewa? Kuna chuo kimefunguliwa Tanga. Umenielewa? Hayo ni mafanikio makubwa, lakini brother, mema 1000 yanavunjwa na kosa moja.
Kana amekosea wapi?
Kosa lilolifanya ni kuwadharau viongozi wetu. Huwezi kusema kwa huwezi kutuambia sisi tukacheze Sindimbe ngoma ya ukae huko bwana.
Amewadharau kwa namna ipi? Amesema hivyo
Amesema viongozi wetu na wao wajiuzuru.
viongozi wa kina nani?
Nisikilize, aliulizwa swali akaambiwa hivi, wapo watu wameleta barua ya kuomba viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, wewe unasemaje? Akasema na wao hao walioleta barua wameshajichunguza madhaifu waliokuwa nayo, wao mbona wana makosa mengi, mbona hawajiuzuru? Tuambie makosa gani ambayo injinia nayo? Injinia miaka mitatu tumeingia mpaka robo finali, nusu finali.
Pengine wanawastahi tu kwa sababu ni hamna budi.
Sio kwamba wametustahi. Hakuna walichotustahi sisi. Mimi nataka nikwambie ukweli, sisi hatuchezi nao.
Amchezi.
Hatuchezi.
Asante.
Haya, asante.